Bana, ni kwa wewe mgeni tu, wanasemaje? Asisahau kusub kwenye channel yetu hii hapa.
Kusubscribe. Yes, ya Mbavu TV.
Ili wa kwanza kupata updates zetu.
Usikose kucomment, usikose kucomment na share kwa watu mwingine, kwa lugha nyingine zambazia watu wengine.
Alafu share kwa watu wengine ili wamjue Wifi. Bana.
Chakula hiki usile peke yako, patia na wengine ili wajisikilie radha wenyewe, au sio?
That's fine. There in the building is a Wifi. Bana, mambo vipi bro? Naendeleaje?
Nashukuru God.
Endeleaje brother?
Hapo kabisa.
Issue zikoje?
Barida sana.
Hilo tano hii hapa nikasema nitakuja kuvunja pete zako hizi hapa zinaonekana za gharama sana.
Yaani tunapiga kimazingira.
Napigia kwa hapa.
Ya
Kwa mimi kaisi tunapigia hapa bro, nikasema hapa nikasema acha hizi hapa naweza nikavunja, acha nipigie kwa hapa.
kupigia hapo utaumia mtu wangu. Yaani kwa hapa tu she wangu, yani mambo yanaenda.
Napigwa hapa.
Yaani kwa hapa she.
Oh my God. Brother, niseme leo Mungu amebless, tumepata chance tena ya kupiga story hapa pamoja kwa sababu mafans wako ndo wanatutazama kule na wanahitaji tukuulize maswali kadha wa kadha ambayo tunayo sikia leo. Sijui kwanza mishemishe zikoje kwanza za kimziki, sijui zinakaje.
Ya sisi tunapambana mdogo mdogo, inshallah mambo yatakuwa vizuri.
Bro, tuseme ni muda sana tulipokuwa tunasubiri ngoma yako mpya nyingine tofauti na hii hapa ya Kaleso ambayo ilikuwa ikitrend sana. Na sijui unapangaje kutoa ngoma nyingine kwa sababu ulipotoa hii ngoma ya Kaleso kiukweli imehiti, ilihiti sana. Ilihiti sana kiukweli, na by the way tukawa tunasubiri sasa ni ipi next. Ni ipi ambayo inatoka sasa hapo next? Tukahisi hii ambayo inatoka next hapo ndio itakuwa kali. Sijui unasemaje kuhusiana na mashabiki wanasubiri ngoma mpya.
Ya mimi niseme ya kwamba kabisa ya karibuni tu kuna mambo bado na ya seti seti, lakini nina kazi nzuri ambayo ni kazi mbili ambazo zinakuja, moja inaitwa Lishe, nyingine inaitwa Bana Bawa. So ni lazima kempu ichangamuke Marekani, Canada, Australia, Congo, Malawi, Mozambique, lazima wachangamuke kabisa.
Bana, lazima wacheze hiyo ngoma hii. Ni ya Kibembe.
Ya Kibembe show.
Bana bawa.
Bana Bawa, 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 Bawa.
Bawa. Bawa. Bawa. Bawa. Akaleso.
E kaleso.
Ya bibi eh?
Onanja kalube kaleso.
Kaleso.
Ete kaleso.
Kionjeshe kwanza tupate kionjo. Kionjeshe basi.
Unahitaji kionjo she wangu. Ya haina baya. E kaleso.
Yeah.
Le abibio kaleso. Onanja kalube kaleso. Aube kaleso. Le abibio kaleso. Onanja kalube kaleso.
Yeah.
Kaleso yakona mabala ta ule lunge luondo.
Yeah.
Ishile bupe ubunge, bupe ubunge. Batota ba emulala lumbaka lwa tolondo.
Toto.
Basoshi bachino suku, bashilete tolenge.
Yeah.
Baibelela mwene ombe, bashimo abudu mweko.
Yeah.
Lumbaka lwa kaleso, kaleso, kaleso.
Kaleso. Brother hapo.
Barida, barida sana.
Ulisema tunaipigia hapa hivi.
Yaani hapa she wangu yani. Yaani inaenda kwa hivi.
Hapa hivi ili tusije tukavunja kwa huku.
Yaani hapo utavunja nazi she wangu.
Tupiga kwa huku tunavunja. Kwanza hizi hapa zina, tuseme kwa ujumla kuchanganya hizi na za huku sijui zina gharimu shilingi ngapi?
Unavunja nazi. Yaani niseme ya kwamba yani hivi vitu ninavyovalia hapa she, sawa?
Yeah.
Ninavyovalia hapa viligharimu 100,000.
100,000.
Yeah. So unajua watu wengine wanaweza kosa kuamini.
Yeah.
Kwa sababu gani? Unajua kuna vitu vya ki-VVIP na kuna vitu vya VIP na kuna vitu vya kawaida she.
VIP.
So mimi siwezi
Kwa VIP ndio tunasema ile sehemu nzito sana ambayo VIP haiwezi ikafika, si ndio hivyo?
Yeah. Na hivyo ndo vitu ambavyo sisi tunachukuaga. So
Kwa watu wamechukulia labda VIP ndio sehemu nzito sana, lakini
nzito, lakini kuna VVIP tena ina sehemu ya kutulia tena ya kufichama.
ndio waelewe sasa.
Sehemu hiyo ni kamera ambazo waga zinatembelea. So mtu kamera, yeah, ndo waelewe.
Ndio waelewe sasa.
So anaweza akachukua, mbona mimi nina pete kama ile. Yeah, una pete kama hii lakini hii ni ya ki-VVIP.
Hiyo ndio ya vikiki VIP.
Yeah.
Hiyo ndio VVIP.
VVIP.
Kuna zile za VIP.
Za VIP na kuna zile za
Kwa za VIP ndio zile za kina Nyago, ndio za VIP.
kina Nyago, Folo, na utakuta wale wanavalia hata za kawaida she.
Oh my God.
Yes.
Kwa hiyo tuseme hii hapa ndio ya VVIP, ndio wajue.
Yaani hizi zote unazoziona hapa she wangu ni za VVIP.
Kwa hiyo tuseme kwa upande mwingine unawashinda brand.
Ya mimi unajua nini? Yaani unajua watu waga wanatofautishana vipengele. Unajua hata Diamond Ni msanii ambaye anahesabika East Africa, lakini pia kuna wasanii ambao wanamzidi hata kwa mwaka.
Yep.
Msanii wa mwaka utakuta Konde Boy, sijui hiti ya mwaka sawa, Ibra,
Rayvanny.
Rayvanny, ya, lakini utakuta yeye ni kama vile legend. Na mimi niseme kwamba kwa mazingira ya hapa Kempo bro, mimi nina brandi kubwa bro, nakusanya vijiji, unajua vijiji she
Tuseme kama Tanzania legend ni umesema ni Diamond, lakini unaweza kukuta labda ambaye ametoka sijui kama msanii bora wa mwaka, unakuta anaweza kuwa labda ni Rayvanny au sijui Alikiba au tuseme Harmonize.
ya bora wa mwaka ya.
So tuseme msanii ambaye ana brand humu kambini, tuseme kama Diamond Tanzania ni nani sasa?
Yani kwa kambini hapa ni mimi she wangu.
Ni wewe.
Yani mimi hivi nahesabu miaka hii miwili, mwaka wa 2024 na mwaka wa 2025 huu bro, yani hapa mimi na hit,
Unachukua tunzo. Yaani wewe ndo unashikilia kambi.
yani nashika kambi bro, yani nakusanya vijiji kweli kweli, yani nikitoka nakusanya vijiji, yani watu wanashoboka kweli kweli.
Ndo wajue sasa wale. Yeah.
Sasa hao mapisi ndo usiseme she.
Eh bana. Nyingine hapa.
Ni hatari she. Ni hatari, wanashoboka kweli kweli.
Baada ya kusikia Kaleso.
Kisikia Kaleso, yani wanashoboka mpaka basi.
Oh my God.
Unajua nini?
Yapo kali.
Kali she wangu yani.
Kwa ulipopiga ngoma yako ya Kaleso ni kikweli imeiti sana, na sijui ngoma hii hapa ulipataje idea mpaka ukapiga ngoma hii, kwa sababu ngoma hii ilishika akili za watu wengi sana. Hisia nyingi zilishikwa kwa kupitia ngoma hii hapa ya Kaleso. Sijui idea hii ulitolea wapi au ulipewa idea?
Amna she, mimi sijapewa idea. Idea hiyo nilipata tu, ikaja Kaleso kweli inaharibu. Yani mtu ukiendekeza Kaleso unaweza kukosa hela, unapata maradhi, unakufa, unatengana na familia, unatelekeza familia. Nikaona kwamba nitengeneze kitu kwa mfumo huo.
Kwa tuseme jambo hili la kuharibu familia kupitia Kaleso ni kitu ambacho kilikukumba au kilimkumba mtu yote ndani ya familia yako, au ni story, really story kabisa?
Yani mimi sikulenga sana kulingana na familia yangu, lakini nililenga people, yani nililenga people, nililenga watu. Hivi kitu ipo kwa watu. Nikaona kwamba nikiimba itagusa mioyo ya, kwa sababu ni kitu ambacho kipo kabisa.
Tagusa mioyo ya watu.
Yani kinaishi mpaka sasa.
Ndio kono itoe nyimbo ili mradi iwaguse kwanza.
Ni kweli kabisa.
Ni after that umesema sijui kutakuwepo nyimbo ya Leshe. Sijui Leshe naongelea kuhusu nini?
Yani leshe ni mfumo wa Kaleso. Kwa sababu leshe ukitaka sana vitu vitamu, vitu vitamu vinaharibu.
Kwa Leshe ndo nakuja kwenye Kaleso.
Yani ukivua Kaleso unakumbana na kitu kinaitwa leshe.
Leshe. Bana.
Yani ile ya kwanza ilikuwepo Kaleso, wameshavua Kaleso, inatakiwa sasa ukumbane na lishe.
Mbana sana Leshe.
Na ukishakutana na lishe ndo kazi ya tatu ndo inaletisha shida, changamoto, watu wanakufa, ndo inakuwa bana ba wa ba wa.
Hiyo ndo hatari ete.
Yani she mpaka kempu ichangamuke she wangu yani.
Hiyo hapo noma hiyo. Bana, mpendwa mtazamaji wa Mbavu TV, ulikuwa nami mwanzo wa story mpaka mwisho. Leo in the building was Wi-Fi. Bana, neno moja kwa mashabiki sasa.
Ya mimi niseme mashabiki nawapenda sana na tupo pamoja na wazidi kunifuatilia kwenye channel yangu. Kwa sasa channel zangu mbili, TikTok na ya YouTube, bado zina changamoto, bado wanarekebisha, lakini fuatilie kwanza kwenye Facebook, ndo account ambayo nafanya nayo kazi sana. Angalia Wi-Fi General Wawa au Wi-Fi General Wawa, hapo utaona mambo mengi mazuri matamu. Pia endelea, yani bila wewe mimi sipo, lakini na mimi pia nitafocus ili nizidi kuwaletea vitu motomoto, ili muenjoy, ili muruke navyo.
Yeah. Vigongo vikali. Yeah, baadaye pana Leshe.
Leshe
Baadaye Leshe ipo.
ipo inakuja.
Inakuja baada ya Kaleso.
Baada ya leshe kuna bana bawa.
Bana baoa.
Unasikia hiyo mtu wangu?
Bana, hii hapo kali.
Wekea hiyo maanani.
Bro, tulikuwepo na Wi-Fi the building, upo nami $1 na nyuma ya kamera alikuwepo J. Hey, bana. It's fine bro.
Bye. Barida.